Mapendo haya yanapita, mapendo yetu sisi watu. Alimtuma Bwana Yesu kutoka kwake mbinguni kututafuta wenye dhambi tupate kusamehewa. Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, lakini tunajua kweli yatabakia daima. Hata miaka inapita, vizazi vinagongolana, na hata watu wa dunia wanakataa kuamini. Mapendo ya Mungu ni sawa, makubwa sana na nguvu, tayari kuokoa wote wanaotubu makosa.
Inatushinda
Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, tunajua kweli Yatabakia daima.
mapendo lakini yatabakia.
Kwa kweli mapendo ya Mungu ni ya ajabu sana kwetu, si kama ya wanadamu. Tukienda kwa wanandoa, mume wako au mke wako anaweza kubembeleza na kukupa chochote unachotaka, lakini ukifariki tu anakukimbia na kukusahau. Lakini mapendo ya Mungu inaendelea mpaka kaburini.
Mungu mwenye pendo kubwa, unifundishe kukupenda, nipende vile watu wote na pendo unayonipenda. Nataka sana Bwana Yesu, mapendo yako makubwa yanisukume kukufuata, kukupendeza daima. Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, lakini tunajua kweli yatabakia
yatabakia milele.
Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, lakini tunajua kweli yatabakia
yatabakia milele.
Inatushinda kufahamu mapendo haya
lakini tunajua tunajua mapendo yako
lakini tunajua kweli yatabakia daima.
Mungu ulituachia amri kubwa ni upendo, lakini sisi tumeshindwa kupendana. Watu wameuana, kuchukiana, kusemeana uongo, kutendeana mabaya, na hiyo imesababisha upungufu wa upendo kwetu. Twakuomba e Mungu, utuzidishie upendo ulio wa kweli. Twatamani tukuone siku moja. Amen.
Jina zote, jina zote, yeye ni Baba yetu anayetuponya vidonda vya moyo. Yesu, Yesu Bwana.
Oh Yesu, ni kupitia jina lako tumepata kusamehewa, ni kupitia jina lako tumepata kupona.
Oh, jina jema, Yesu, jina jema tulilopewa, anasamehe, anasamehe.
Hakika jina lako ni lenye nguvu, limetiwa heshima.
Oh Yesu, kama tukitubu tusipoficha, anatukaribisha kwa rehema na upendo. Wajivunia jina lake linapita yote, kila jina. Oh, jina kubwa lake, jina jema
Itakuwa huzuni kuupata ulimwengu wote alafu ukaukosa ufalme wa mbinguni. Huzuni kubwa.
Nikipata ulimwengu wote na kukosa Yesu Mkombozi, sitakuwa na furaha kamwe. Vitu vya dunia hii ni bure. Nikipata ulimwengu wote na kukosa Yesu Mkombozi, nitakuwa na huzuni sana. Yesu pekee anafurahisha.
Kama mimi mutajiri kweli na kuheshimiwa na wengine na kukosa kuwa na daraja ya kufika muji wa mbinguni.
Nikipata ulimwengu wote na kukosa Yesu Mkombozi, yeye aliyenifilia, nitakwenda wapi saa ya kufa? Maisha yangu bila Yesu ni faida gani kwa hapa? Tena kwa milele bila yeye, taabu na machozi bila mwisho. Hata nikiishi bila Yesu, ninaogopa sana saa ya kufa, kukutana na Mwokozi Mungu wa milele bila ukombozi.
Furaha iko kwake Yesu, anajua kufariji moyo, hata nina dhambi nyingi sana, yeye atazisamehe zote.
Nikiishi na Yesu pamoja, na kukosa
Asante Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana Yesu alikuja kutafuta wapotevu, kwa rehema yake Mungu tunapata kuokoka. Tunaimba kwa furaha, kwani tumekombolewa. Sifa kubwa kwake Yesu, kwani alituokoa. Tulifungwa na shetani, tulikuwa wafu kweli. Mkombozi alikuja, sasa tunafunguliwa. Tunaimba kwa furaha, kwani tumekombolewa. Sifa kubwa kwake Yesu, kwani alituokoa. Wala mali wala kazi haziwezi kuokoa. Yesu peke anaweza kusamehe dhambi zetu. Tunaimba kwa furaha, kwani tumekombolewa. Sifa kubwa kwake Yesu, kwani alituokoa. Tunaimba kwa furaha, kwani tumekombolewa. Sifa kubwa kwake Yesu, kwani alituokoa. Wewe ndugu, usingoje kuja sasa kwake Yesu, atakuokoa leo,